Na mtazamaji popote pale ulipo, hii ni EATV saa 1 na jina langu ni Elikunda Materu. Nipo hapa kukuhabarisha taarifa mbalimbali ambazo tumekusanyia kwa kutwa nzima ya hii leo, na ambapo tutakuletea habari za kitaifa, habari za Afrika Mashariki, habari za kimataifa pamoja na habari za biashara na uchumi. Karibu sasa ungane nasi tukuhabarishe. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameagiza kuchukuliwa hatua dhidi ya viongozi na watendaji ambao shule za msingi na sekondari zilizopo katika maeneo yao zinawatoza wanafunzi michango mbalimbali kinyume na mwongozo uliotolewa na serikali wa utoaji wa elimu bila ya malipo. Taarifa ya Ikulu inasomwa na Samson Charles.
Rais Dr. Magufuli ametoa maagizo hayo leo Ikulu jijini Dar es Salaam alipokutana na kufanya mazungumzo na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Lazaro Ndalichako na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Mheshimiwa Suleiman Saidi Jafo.
Michango, sitaki kusikia mwananchi yoyote mahali popote akilalamika kwamba mtoto wake amerudishwa shule kwa sababu ya michango. Na walimu wote mahali pote walipo wasishike mchango wowote wa mwanafunzi, uwe wa maabara, uwe wa madawati, uwe wa nani, wasishike mchango kutoka kwa mwanafunzi.
Waziri Mheshimiwa Suleiman Jafo amewaagiza wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuwasilisha taarifa ya shule ambazo zimetoza michango kinyume na mwongozo wa serikali ifikapo Ijumaa wiki hii ili hatua zichukuliwe dhidi ya walimu na maafisa wa elimu ambao kwa makusudi wamekiuka mwongozo huo.
Kuwa na kiingilio, bila kuwa na dawati ukanyagi shuleni, bila kuwa na mchango wa jengo ukanyagi shuleni. Hiyo vikwazo vya mtoto kupata elimu vimefutwa, na wizara yangu ndio inayosimamia sera ya elimu. Naomba.
Hapa jijini Dar es Salaam bado tukiwa tumebakia hapa, Makamu Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewataka Watanzania kuyatunza mazingira yanayowazunguka ili kuepukana na athari za mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanachochea uharibifu mkubwa wa mazingira. Mwanahabari wetu Lois Joseph anayo taarifa zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa ziara ya kikazi ya kukagua ujenzi wa ukuta katika fukwe ya Kigamboni na Ocean Road ambayo imekamilika kwa asilimia 93, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema kuwa kwa sasa mazingira yameanza kuharibiwa, hivyo ni muhimu kuchukua hatua za kuzuia yale yote yanayosababisha uharibifu huo. Amesema ni lazima kila mtu kuwa rafiki wa mazingira kwa kuacha kukata miti ovyo na kutochimba mchanga baharini na kwenye vyanzo vya maji ambako kumekuwa na mmomonyoko mkubwa wa ardhi hususan fukwe za bahari.
Tumeamua kufanya miradi hii kuzuia bahari kuendelea kula ardhi yetu, kwa sababu kama mnavyokumbuka kwa eneo hili kwa mfano, ilikuwa ukipita kuna siku unakuta maji ya bahari yako barabarani. Sasa vizuri ni kuzuia isiharibu maendeleo yetu huku barabara, lakini kuna viwanja vya michezo na nini. Sasa miradi kama hii tumeifanya kwa Dar es Salaam ni hapa, lakini pia tumeifanya pale Mwalimu Nyerere Academy Kigamboni.
Mkoa ulianzisha kampeni ya upandaji wa miti ikiwa ni mwitikio wa maelekezo yako, kampeni iliyojulikana kama Mti Wangu. Kwa kufanya hivyo, haukuishia tu kutupa maelekezo, bali hata wewe mwenyewe ulishiriki na hatimaye tukaweza kupanda miti katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, tukianzia na wilaya ya Temeke, tukaenda Ilala na mwishoni tukamalizia Kinondoni. Kazi hiyo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, imefanyika vizuri na inaendelea kufanyika vizuri, na wananchi kwa mwitikio huo wanaendelea kupanda miti katika makazi yao na kuhakikisha kwamba inatunza mazingira, na mifano halisi ukipita katikati ya barabara zetu unaweza kuiona miti hiyo.
Tukiachana kuhusiana na mazingira, turejee katika elimu ambapo Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako ameagiza wakala wa majengo TBA kuhakikisha wanamaliza ujenzi na ukarabati wa majengo ya shule ya sekondari ya Jangwani na Azania kabla ya tarehe 22 mwezi huu kupisha wanafunzi kuanza masomo yao. Oliver Nyeriga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam, Profesa Ndalichako amesema kulingana na muda waliowaongezea wakala hao katika kuboresha shule hizo kongwe hadi tarehe 22 unatosha kwa kuwa tayari wameshawalipa asilimia 30 ya fedha za kazi hiyo. Hivyo ni ajabu kuona ukarabati unaenda taratibu na kusababisha usumbufu kwa muda wa masomo kwa wanafunzi hao kusogezwa mbele, hali iliyopelekea kupishana na shule zingine ambazo tayari wameanza masomo.
Bado kuna kazi kubwa sana ya kufanya, ukizingatia kwamba wanafunzi wanatakiwa kufika tarehe 22. Kwa hiyo ninawaagiza kwamba waendelee na kasi hii, lakini pia waangalie namna ya kuongeza mafundi wengine zaidi. Na hii kazi lazima ifanyike usiku na mchana, kwa sababu shule hizi zote mbili, Jangwani na Azania, kama tulivyoona ni shule kubwa sana, na karibu maeneo yote, hakuna sehemu hata moja ambayo unasema kwamba sasa hapa kazi imekamilika. Maeneo yote ya shule, mabweni, maabara, kwenye vioo, kwenye madarasa, kwenye majiko, kwenye mahali pa kulia chakula, kote ujenzi bado unaendelea.
Kwa upande wake, mwakilishi wa TBA katika ujenzi huo, Cecilia Sospita, amesema kilichopelekea wao kuchelewa kumaliza kwa wakati ukarabati na ujenzi huo ni matokeo ya usanifu hayakuwa sahihi kulingana na makubaliano hayo. Imewabidi kufanya kazi ya ziada kuhakikisha wanamaliza kwa muda waliopewa na kwa uhakika zaidi.
Kuna kazi za mapaa. Zile kazi zilikuwa zimeainishwa kwamba tuzibe mapaa, lakini sisi tulifumua kwa sababu mapaa yale yalikuwa yanavuja sana in such a way hatukuweza kuyaziba. Kwa hiyo tulifumua yale mabati na kuweka mapya, lakini pia tulipofumua mabati, kenchi pia zilikuwa zimeharibika. Kwa hiyo tulilazimika kurekebisha kenchi, lakini pia kununua na kuweka mabati mengine ambayo haikuwepo kwenye mkataba.
Serikali mkoani Manyara imedhamiria kumshauri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kufuta mikataba ya uwekezaji kwenye mashamba manne yaliyokuwa mali ya Shirika la Taifa la Chakula NAFCO wilayani Hanang' na kwa kuwa mwekezaji wake hana uwezo na kutokana na serikali na mwekezaji kushindwa kuwekeza kwenye kilimo kwa wastani wa 100%. Samson Charles anayo taarifa zaidi.
Ushauri huo umetolewa na mkuu wa mkoa huo Bwana Alexander Mnyeti wakati akikagua zana za kilimo na kuhakiki zana hizo zilizohifadhiwa kwenye maghala chini ya mfilisi kwenye shamba la Basotu baada ya kufanyika kwa ubinafsishaji uliosababisha serikali kuyagawa mashamba mawili kwa wananchi kati ya mashamba 7 na kusisitiza kuwa uwekezaji uliopo kwa sasa hauna tija kwenye uzalishaji.
Dhamira ya serikali inapowekeza, tafasiri ni kwamba tunataka tupate tija kutokana na ile ardhi. Sasa wawekezaji wanakwenda kuwekeza pale, lakini hatupati chochote. Kama mtu anaendeleza eneo lake kwa asilimia 40, asilimia 60, asilimia 50, maana yake hata tulichokusudia kama serikali hatukipati.
Mashamba yanayolengwa kufutwa mikataba ni Gidagamond, Setchet, Mulbadawi na Murjanda. Awali, afisa zana wa halmashauri ya wilaya ya Hanang' Bwana Fwenya Mwakafulania amemweleza mkuu wa mkoa huo Bwana Mnyeti kuwepo kwa wizi wa vipuri vilivyoibiwa chini ya mfilisi na kuisababishia serikali hasara kubwa itakayosababisha kushindwa kufikia malengo ya uzalishaji wa mazao kwenye shamba la serikali la Mulbadawi, huku mkuu wa mkoa huo akisisitiza lazima hatua zichukuliwe kwa wahusika.
Tukiwa bado tunaangazia taarifa zetu pale mkoani Mwanza, jeshi la polisi mkoani humo limetoa muda wa wiki moja kwa wamiliki wa shule binafsi kufanyia matengenezo magari yao yanayosafirisha wanafunzi kwenda shule na kurudi nyumbani ili yaweze kukidhi viwango vya ubora na kusafirisha wanafunzi hao. Lois Joseph anayo taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa zoezi la ukaguzi wa mabasi lililofanyika katika uwanja wa polisi Mabatini, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, naibu kamishna wa polisi Hamed Msangi, ambaye ameongoza zoezi hilo, amewataka wamiliki wa shule hizo kutengeneza magari yao kisha kuwakabidhi madereva yakiwa katika hali nzuri iliyokidhi kusafirisha wanafunzi, huku akisisitiza kuwa utaratibu wa kukagua mabasi hayo utakuwa ukifanyika mara kwa mara ili kuzuia ajali zinazoepukika, lengo likiwa ni kulinda usalama wa wanafunzi.
Kwa wale ambao wamekutwa na magari yao ambayo yana ubovu ubovu ambao ukiangalia sio mkubwa, tupeane siku ngapi, 5 6, mmesharekebisha hivi ili at least muweze kuendelea na shughuli, kwa sababu mnarekebisha, wakaguzi wanakuja kukagua tena kuangalia kama mmeshafika ile standard ambayo inatakiwa ili muweze kuendelea na shughuli.
Tunasema tairi yako hii umeligloves moja kwa kesha, lakini mbili tunaangalia tarehe ya manufacture ambayo ni ya mwaka 2013. Kwa hiyo tunajua tu hii tairi iliisha, wewe ukaenda ukavalisha cover nyingine. Sawa,
Hapa ambayo
ambayo inaonekana kwenye mstari. Sawa, matatizo utayaona pale ikienda gari muda mrefu. Tabasti, sawa, inaweza ikabasti muda wowote tu. Sawa, kwa sababu ya tairi haina uwezo.
Nashukuru kwa zoezi mnalolifanya ni zuri zaidi.
Yes, sir.
Kwa hiyo naomba tuendelee kuwa na zoezi ya namna hivyo.
Eti nani hapana?
Zoezi ni zuri na inatakiwa liwe endelevu ili kuweka magari, vyombo vya moto katika hali ya usalama.
Tukirejea hapa jijini Dar es Salaam, bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu nchini imefanikiwa kuwafikia waajiri wawili ambao hawajarejesha kiasi cha shilingi milioni 9 ya makato ya waajiriwa wao ambao ni wanufaika wa mikopo ya elimu ya juu licha ya kuwakata fedha hizo katika mishahara yao. Mwanahabari wetu Lois Joseph ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akizungumza na vyombo vya habari mara baada ya kumalizika kwa operesheni ya kuwasaka wadaiwa sugu na waajiriwa wasiorejesha makato kwa wakati, kaimu mkurugenzi wa urejeshwaji mikopo Bwana Fidelis Joseph amesema kiasi hicho cha fedha shilingi milioni 9 kitawasilishwa hivi karibuni kwa bodi hiyo. Aidha, Bwana Fidelis ameendelea kuwakumbusha wanufaika wa mikopo ya elimu ya juu waliosomeshwa na bodi hiyo kubeba wajibu wao wa kisheria wa kurejesha mikopo ili kuiwezesha bodi hiyo kuwakopesha wanafunzi wengine wa vyuo vikuu.
Tumeongea katika sehemu zote, tumeelekeza. Pale Hedge Engineering wameongea na sisi vizuri, wametambua kweli kwamba Loan Board ni moja katika taasisi ambayo ina taratibu za kukusanya mikopo ya wanufaika kwa mujibu wa sheria, na kuwa walikubali kwamba walichelewesha makato na walikubali kwamba wanastahili kupata penalty na wamekubali kwamba watailipa hiyo penalty kwa haraka kadri inavyowezekana. Pia wamekubali kutoa ushirikiano na Loan Board katika swala zima la urejeshaji mikopo, na wameahidi kwamba watafuata sheria pindi wanapoajiri mtu ndani ya siku 28 wataleta taarifa za ule mtu kama inavyoelekezwa na bodi ya mikopo, na vile vile wataleta makato ya wale watu wote kwa kipindi sahihi kabisa.
Mtazamaji, kumbuka unaweza kuendelea kutufuatilia kwa ukaribu zaidi kwa kuperuzi taarifa hizi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv, ambapo unaweza kushare na rafiki yako ama ndugu yako ama yeyote aliyepo nyumbani, na pia katika ukurasa wetu wa Facebook wa facebook.com/eatv.tv. Na sasa tuangazie katika afya, ambapo Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema licha ya mafanikio makubwa yanayopatikana katika sekta ya afya, bado kuna changamoto ya kupunguza vifo vya mama na mtoto. Oliver Nyeriga ameandaa taarifa ifuatayo.
Mheshimiwa Ummy ameyasema hayo wakati akizindua mpango mkakati wa miaka 3 wa mama na mtoto kwa masuala ya afya na lishe, magonjwa yasiyo ya kuambukiza kuanzia mwaka 2018 hadi mwaka 2020 wa taasisi ya Africa Academy for Public Health, na kuongeza kuwa ni jukumu la kila mwanajamii kushiriki katika kupunguza vifo hivyo na kujenga taifa imara.
Nimetoa changamoto kwamba wakati tumepata mafanikio mazuri katika baadhi ya maeneo kwenye afya, bado tuna changamoto. Kwa mfano, tukiangalia masuala ya kupunguza vifo vya mama na mtoto, wakati tumefanya vizuri katika kupunguza vifo vya watoto wenye umri wa chini ya miaka 5, bado tuna changamoto kubwa ya vifo vya kina wanawake wajawazito. Kwa hiyo nimeomba waendelee kushirikiana nasi angalau katika kubaini sababu tunazijua, lakini wao sasa kwa sababu wanafanya ule utafiti wa kindani wa kisayansi, kwa hiyo tushirikiane nao katika kujua changamoto ni nini.
Kwa upande wake, mratibu wa mpango huo Dr. Meli Mwanyika amesema una malengo makuu waliojiwekea, ikiwa ni pamoja kukuza tafiti na mafunzo ya afya, ubunifu na matumizi ya takwimu katika kuboresha ustawi wa watu, kuboresha mifumo ya afya kupitia mafunzo na kutoa misaada ya kiufundi, kusaidia taasisi ya takwimu katika utungaji na usimamiaji wa sera zinazohusiana na afya ya jamii, kuimarisha ushirikiano wa wadau katika kuchangia vipaumbele vya afya ya jamii kusini mwa jangwa la Sahara, pamoja na kuimarisha utendaji kazi wa taasisi ya AAPH katika kutoa majibu yao stahiki.
Na mtazamaji, taarifa bado tunazo ambazo tunazidi kukuhabarisha zaidi mahali hapa, lakini kumbuka kupitia ukurasa wetu wa Facebook ni wakati wako mzuri wa kuweza kujadiliana nasi kwa kuandika www.facebook.com/eatv.tv, ambapo pia unaweza kuwa mjanja zaidi kama una simu yako ya mkononi ama tablet ama chochote, unaweza kuperuzi taarifa hizi kwa undani zaidi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv, ambapo unaenda kwenye current affairs napata, unaweza kupata news, unaenda current affairs ambao unapata taarifa hizi kwa undani zaidi. Na kwa sasa ni habari za Afrika Mashariki, ambapo tunaelezwa kuwa Rais Paul Kagame wa Rwanda amesema uamuzi wa nchi yake wa kuwasaidia wahamiaji wa Kiafrika ambao wanauzwa kama watumwa nchini Libya unatokana na historia ya taifa hilo pamoja na uzoefu waliopitia. Belinda Semtandi anasimulia zaidi. Mtazamaji, kwa mradhi tutakuletea taarifa hizo hapo baadaye, lakini sasa tuangazie habari za biashara ambapo tunaelezwa kuwa hivi karibuni mtazamaji, taarifa hizi za biashara na uchumi ambazo tunazo zinakueleza kuhusiana na mambo mbalimbali, ambapo tunaelezwa kuwa Tanzania inatarajia kuwa taarifa hizi kazi WCF. Tukupa taarifa hizi kwa undani zaidi, ambapo tunaelezwa kuwa mfuko wa fidia kwa wafanyakazi wa WCF umejipanga kuendelea kutoa huduma bora kwa wadau, hususan katika kipindi hiki ambapo mfuko huo unategemea ongezeko kubwa la waajiri na wafanyakazi kutokana na mkakati wa serikali ya awamu ya tano wa kuijenga uchumi wa viwanda ambao utaongeza pia ajira. Njonanje Samuel ameandaa taarifa hii inayosomwa hapa studio na Bazili Mbakile.
Mkurugenzi mkuu wa WCF Bwana Masha Mshomba amesema hayo wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya siku tatu kwa waamuzi, wasuluhishi na makatibu muktasi kutoka Tume ya Usuluhishi na Uamuzi CMA ili kuongeza ujuzi kwenye utekelezaji wa majukumu ya tume. Bwana Mshomba amesema ukuaji wa uchumi ambao taifa linaushuhudia hivi sasa unaenda sambamba na ongezeko la ajira kupitia viwanda na makampuni yanayoendelea kuanzishwa na kwamba hitajio la utoaji huduma za mfuko wa wadau nalo limekuwa likiongezeka.
Katika jambo hili la kujenga uchumi wa viwanda, makampuni mengi yataanzishwa, kutakuwa na waajiri wengi, kutakuwa na ongezeko la wafanyakazi. Kwa hiyo unategemea kwamba majanga haya japo hatutaki yawepo, lakini kutokana na uhalisia sasa wa ongezeko la waajiri na waajiriwa na uchumi kukua, basi na yenyewe yanaweza kuongezeka.
Ni imani yangu kuwa kila mmoja wenu atakuwa makini katika kuwasikiliza watoa mada wote wa mfuko pamoja na hao majaji wetu. Ndugu washiriki, sote tunafahamu kuwa serikali ya awamu ya tano kama alivyosema mwenyekiti, nakubaliana naye tena, chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli imedhamiria kwa kweli kujenga uchumi wa viwanda na kufikia uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025.
Katika taarifa nyingine ni kwamba Tanzania inatarajia kujitosheleza kwa saruji na ziada yake kuuzwa nje ya nchi pale kiwanda kikubwa kabisa cha kuzalisha saruji cha Chengia Cement kitakapoanza uzalishaji wake hivi karibuni. Mbali ya saruji, mwekezaji huyo kutoka nchini China atahusika pia katika miradi mingine miwili ya uwekezaji, mmoja ukiwa ni ujenzi wa gati katika ufukwe wa bahari ya Hindi pamoja na mradi wa ufuaji wa umeme. Taarifa ya Njonanje Samuel inasomwa hapa studio na Bazili Mbakile.
Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage amesema hayo jijini Dar es Salaam leo katika mkutano wake na ujumbe wa wawekezaji kutoka kampuni ya China National Materials Company Limited Sinoma, ambayo ndiyo inayojenga kiwanda hicho.
Tunazo tani milioni 10.8 uwezo wa kuzalisha saruji, wakati mahitaji yetu ni tani milioni 4.8 mahitaji yetu. Kwa hiyo nataka hawa waingie kusudi shughuli ya saruji ipendeze, na hawa watu asilimia 60 ya saruji au klinka wanataka kuiagiza kuiuza nje ya nchi. Kwa hiyo tutapata opportunity ya kuexport kitu kama tani milioni 5.6. Na niwaeleze Watanzania kwamba duniani hakuna biashara ya saruji, kuna biashara ya klinka.
Kaimu mkuu wa mkoa wa Tanga ambaye pia ni mkuu wa wilaya Handeni Godwin Gondwe amesema ujenzi wa kiwanda hicho ni fursa nyingine ya kiuchumi kwa wakazi wa Tanga, kwani hadi kitakapokamilika na kuanza uzalishaji kitatoa ajira zaidi ya 10,000, kati ya hizo ajira zaidi ya 3,000 zikiwa za moja kwa moja.
Kwa hiyo ni mradi mkubwa kwa nchi yetu, na ukiangalia mradi huu ile wao wanaita mapato yao kwa mwaka, ukishakaa vizuri kabisa yataweza kufika karibia dola bilioni 2 kwa mwaka, na ukipiga mahesabu yao hayo kulipa kodi kwa mwaka wanaweza kulipa karibia dola milioni 200. Kwa hiyo ni mradi mkubwa kabisa ambao mkuu wa mkoa Mheshimiwa Shigela alipokwenda kule nchini China alitafuta wafanyabiashara hawa, na leo tunaona matunda wamekuja. Mradi umeshaanza utekelezaji wake wa mwanzo umekwishaanza tayari kule mkoani Tanga. Sasa watakuja kutembea kuona atakavyoendelea kuumaliza na kuangalia maeneo mengine ambayo ataweza kuyawekeza katika nchi yetu.
Mtazamaji, taarifa hiyo inahitimisha habari za biashara na uchumi, na sasa tuangazie soko la fedha. Mtazamaji, na sasa tukujuze kuhusiana na habari za Afrika Mashariki. Katika habari za Afrika Mashariki, Rais Paul Kagame wa Rwanda amesema kuwa uamuzi wa nchi yake ya kuwasaidia wahamiaji wa Kiafrika ambao wanauzwa kama watumwa nchini Libya unatokana na historia ya taifa hilo pamoja na uzoefu waliopitia. Belinda Semtandi anasimulia zaidi.
Rais Kagame ametoa kauli hiyo wakati akizungumza kwenye mkutano wa mwaka wa kidiplomasia unaoandaliwa katika hafla inayoendana na mlo wa mchana na mabalozi wa nchi mbalimbali uliofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Kigali. Amesema kuwa nchi ya Rwanda imejiandaa kusaidia kuwaunga mkono wahamiaji na ikiwezekana kuwapatia hifadhi wahamiaji watakaokuwa tayari kuridhia kuletwa nchini Rwanda. Novemba mwaka jana, serikali ya Rwanda ilisema kuwa ina uwezo wa kupokea hadi wahamiaji 30,000 ambao kwa sasa wamekwama nchini Libya, huku wakifanyiwa kila aina ya ukatili na kuuzwa katika soko la watumwa.
Mtazamaji, mwisho habari za Afrika Mashariki, na tutaendelea kukujuza zaidi. Sasa ni habari za kimataifa, ambapo serikali ya Ethiopia imemwachilia mwanasiasa maarufu wa upinzani Merera Gudina ambaye aliwekwa kizuizini kwa zaidi ya mwaka mmoja. Belinda Semtandi anasimulia zaidi.
Ethiopia imesema imemwachilia mwanasiasa maarufu wa upinzani Merera Gudina ambaye aliwekwa kizuizini kwa zaidi ya mwaka mmoja. Kuachiliwa kwa Merera ambaye ni mkuu wa chama cha Oromo Federalist Congress kunafanywa kuwa sehemu ya jitihada ya kutafuta uwiano wa kitaifa katika nchi hiyo. Kwa takribani miaka miwili, wafuasi wa jamii ya Oromo wamekuwa katika maandamano ya kupinga serikali ya nchi hiyo, kufanyika kwa mabadiliko na kumalizwa kwa ukiukwaji wa haki za binadamu. Hata hivyo, mamlaka za serikali nchini humo zimeahidi kuwasamehe wanasiasa kadhaa wa upinzani walioko gerezani wanaotumikia kizuizi kinachojulikana kama Maekelawi. Na kwingineko ni nchini Canada. Mataifa 20 yamekubaliana kuiongezea vikwazo Korea Kaskazini kama njia ya kuishinikiza kuachana na uzalishaji wa silaha za nyuklia. Makubaliano hayo yamefanyika katika mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa nchi hizo uliofanyika nchini Canada. Licha ya kuongezeka vikwazo, viongozi hao wanaunga mkono mazungumzo yanayoendelea kati ya Korea Kaskazini na Kusini juu ya mipango ya Korea Kaskazini kushiriki mashindano ya msimu wa baridi nchini Korea Kusini. Baadhi ya mataifa yaliyokubali kuiwekea vikwazo Korea Kaskazini ni pamoja na Japani na Marekani. Ni miaka miwili imepita tangu Korea Kaskazini kuwa na mpango wa kuboresha makombora yake ya nyuklia licha ya kuwepo kwa vikwazo vya kimataifa kuhusiana na silaha hizo za kinyuklia.
Mtazamaji, ni Belinda Semtandi akisimulia habari za kimataifa. Na sasa twende mapumziko, tukirejea tutakuhabarisha katika michezo na burudani.
Mtazamaji wa EATV saa 1, karibu sasa katika habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi. Kabla ya kuanguka katika viwanja vya michezo, nikwambie tu endelea kucheza Tatu Mzuka ili uibuke kuwa milionea na kubadilisha jina ndani ya muda mfupi tu kwa kutumia shilingi 500 yako, lakini pia una uwezo wa kushinda hadi milioni 6 kila saa. Cha kufanya kama unatumia Airtel Money pamoja na Tigo Pesa, utalipa bili. Kwa upande wa M-Pesa utalipa kwa M-Pesa. Baada hapo utaingiza namba ya kampuni ambayo ni 555111, kisha utaingiza kumbukumbu namba ya malipo, ndipo ambapo utaweka namba zako tatu za bahati. Kwa mfano 445, utamalizia na neno EATV. Unacheza kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000. Unaambiwa Tatu Mzuka, ukishinda Tanzania pia imeshinda. Tuende katika viwanja vya michezo ambapo mabingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara Yanga imelazimisha suluhu na Mwadui ya Shinyanga katika mchezo wa raundi ya 13 uliomalizika jioni ya leo katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Yanga wameenda katika mchezo huo wakiwa na rekodi nzuri ya kuwafunga Mwadui kila wanapokutana katika uwanja huo wa nyumbani, lakini mambo yamekuwa sivyo katika mchezo huo wa hii leo, ambapo mchezo mwingine utakutanisha katika matokeo kwa ujumla mpaka hivi sasa Yanga wapo katika nafasi ya 5 wakiwa wanazidiwa pointi 4 na vinara wa ligi hiyo klabu ya Simba, lakini pia pamoja na klabu ya Azam wanaoshika nafasi ya pili. Kwingineko, mzunguko wa 13 wa ligi kuu ya soka Tanzania bara unatarajiwa kuhitimishwa hapo kesho kwa michezo miwili kupigwa, ambapo vinara wa ligi hiyo Simba Sports watakaribisha Singida United katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, huku Azam FC wakiwa ugenini dhidi ya Majimaji kutoka mjini Songea, ambapo Singida United na Azam FC wameongelea juu ya michezo hiyo ya hapo kesho. Sported Fatuma Rashidi na taarifa zaidi.
Mkurugenzi wa Singida United Festo Sanga amesema hawana presha juu ya mchezo huo, kwani kikosi kipo imara na wachezaji wote wa kimataifa watakuwepo katika mchezo huo, isipokuwa watamkosa Dani Usengimana ambaye amevunjika mkono.
Simba ni timu ambayo ina wachezaji 11 uwanjani na sisi tuko 11 uwanjani. Ina wachezaji ambao wana uzoefu kwenye ligi na sisi tuna wachezaji ambao wana uzoefu kwenye ligi na hata mashindano makubwa. Kwa hii mechi tunaitazamia kwamba tutakuwa na tahadhari moja tu ya kwamba tunahitaji kushinda ili tufikishe pointi sawa na mtu ambaye anaongoza ligi. Hatimaye yale matamanio yetu ya kwenda kuchukua ubingwa yaweze kukamilika, kwa maana mbio zianze rasmi sasa za kupambana kuweza kuongoza ligi.
Kwa upande wa Azam FC, kocha msaidizi wa kikosi hicho Idi Cheche amesema hawawezi kuidharau Majimaji kutokana na nafasi waliopo na watapambana ili kupata pointi 3, huku nahodha Himid Mao akisema kuwa wanaamini mchezo huo utakuwa mgumu ukichangiwa na muda, lakini watapambana ili kuipa timu ushindi na pointi 3 za ugenini.
Sisi tumechukulia kama tunacheza na mtu ambaye anaongoza ligi na tunachukulia mechi ya kesho kama fainali ili tuweke vizuri katika nafasi ya ligi.
Tunasubiri tu kesho muda mechi ufike, japo itakuwa ngumu kidogo. Tujacheza mechi saa 8, sikumbuki kama tushawahi kucheza mechi saa 8, lakini hatuna jinsi kama wanajeshi, kazi yetu ni kupambana muda wowote, sehemu yoyote.
Kwingineko, kampuni ya michezo ya kubahatisha nchini Tatu Mzuka imeendelea kutoa fursa kwa jamii mbalimbali washindi wa bahati nasibu hiyo, ambapo hapa nchini mara baada ya leo kutoa mfano wa hundi zenye thamani ya shilingi milioni 22 na milioni 5 kwa washindi wa wiki mbili zilizopita. Sport, huyo hapa Fatma Rashidi.
Meneja wa mawasiliano wa Tatu Mzuka Sebastian Maganga amesema mpaka sasa wameweza kujikita katika kubadilisha maisha ya Watanzania wengi, huku akiwataka Watanzania kuendelea kushiriki bahati nasibu hiyo, ambapo mwishoni mwa wiki hii itawania shilingi milioni 80.
Tunaendelea na azma yetu ya kuweza kujikita kuhakikisha kwamba washindi mbalimbali wanapatikana, na washindi hao wakipatikana, basi kwa namna moja au nyingine ushindi huo unaathiri maisha yao ya kiuchumi, Ya ndugu, jamaa na marafiki zao kwa namna ya kipekee kabisa.
Kwa upande wao, washindi wa bahati nasibu hiyo Mrisho Maganga, Daniel Mwachali pamoja na Lucas Swebe wamewashukuru Tatu Mzuka kwa kuweza kuinua maisha wa Tanzania, huku wakieleza matarajio yao mara baada ya kupata fedha hizo.
Tachukua kama hela kidogo, ninunue maji, mchele na mafuta, nitafute hata kituo cha watoto yatima, niende pale nikae nao tule kile chakula kwa niaba tu ya kushukuru.
Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu kwa vijana, naambia waendelee kucheza Tatu Mzuka kwa sababu Tatu Mzuka inalipa. Tatu Mzuka sio uongo, Tatu Mzuka ni ukweli.
Of course nilishtuka kwa sababu nimecheza hela kidogo kwa siku ile, kama ni sio 300,000, 3,000, lakini ni ile 3,000 ikarudi na nikashinda tena hiyo milioni 5.
Sana Jumaidi, baada ya kesho, mechi ya kesho kati ya Simba katika raundi ya 13, tunaweza kuanza utabiri sasa, kutabiri nani atakayechukua kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Asante sana Jumaidi. Na mtazamaji, na sasa tukupatie kuhusiana na Je Wajua, ambapo tutakuaga kwa wakati huu, na mimi ni Elikunda Materu kwa niaba ya wale wote ambao tumekuletea taarifa hizi. Kumbuka kutakuwepo na mjadala hivi, hivi punde ambapo unaelezea kuhusiana na elimu ya maadili. Tafadhali usikose kutazama.
Je, Wajua inaletwa kwako na Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu. Simba waliopo mbuga ya wanyama ya Manyara nchini Tanzania ndio simba pekee wanaopanda miti ulimwenguni. Je, Wajua imeletwa kwako na Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu.
Bodi ya Mikopo inapenda kuwakumbusha waajiri wote wajibu wao wa kisheria kama ifuatavyo: kuwasilisha orodha ya waajiriwa wote ambao ni wahitimu wa stashahada na shahada. Orodha hii ionyeshe majina kamili ya mwajiriwa, chuo alichosoma na namba ya mtihani wa kidato cha nne yenye mwaka aliyofanya mtihani huo wa kidato cha nne. Kukata asilimia 15 ya mshahara ghafi ya mnufaika wa mkopo. Kuwasilisha makato bodi ya mkopo ndani ya siku 15 baada ya mwisho wa mwezi kwa njia ya hundi au kuweka kwenye akaunti za benki. Kuwasilisha kwa bodi ya mkopo orodha ya waajiriwa wake ambao wamekatwa mishahara yao. Orodha hii ionyeshe majina kamili, chuo alichosoma, kiwango kilichokatwa na namba ya mtihani wa kidato cha nne ya kila mwajiriwa aliyekatwa. Taarifa hizi zinasaidia kuhakikisha malipo yanafanyika kwenye akaunti sahihi ya mdaiwa iliyopo bodi ya mkopo na hivyo kupunguza au kumaliza deni lake. Kwa maelezo zaidi tuandikie kwa barua pepe info@heslb.go.tz au piga simu namba 0628424967 au 0766852610. Kuwa mzalendo, rejesha mkopo, wengine wakope.